Bwana, umewaona Young Africans hapo jana wamemtambulisha Mohamed Doumbia anajiunga na kikosi cha Young Africans.
Mohamed.
Mmelamba dume kweli hapo?
Historia inamzungumza ni mchezaji mzuri. Historia inamzungumza ni mchezaji mzuri, ila statistiki inanikataza kusema chochote.
Ila statistiki
Inanikataza kusema chochote.
Kwamba amesajili kiungo amefeli.
Wewe ndio umesema Nimesema hivi, historia inaniaminisha, inatuambia ni mchezaji mzuri.
Kama mitandao inavyosema. Mchezaji
ila statistiki inaniambia nisiseme chochote.
Wanasema wanafanana kama ana Aziz Ki fulani hivi.
Ndio maana nikasema hivi, historia inaniambia Doumbia ni miongoni mwa namba 10 bora, lakini statistiki inaniambia nisiseme chochote.
Kwa nini unataka usiseme? Dossa tu.
Ndio maana nikasema statistiki inaniambia nisiseme chochote.
Unatupa mashaka, unaogopa kumsifia.
Nishawasifia sana. Nishawasifia sana.
Sasa kwa nini ili hutaki kusema kwa huyo mchezaji?
Sina statistiki.
Una statistiki?
Basi.
Umuelewi.
Sina statistiki. Lakini historia yake kwa namna anavyozungumzwa ni mchezaji mzuri.
Anaonyeshwa skills za Aziz Ki za mechi tano zile bao 5-1.
Tujiandae. Tujiandae na raha. Tujiandae na raha.
Tujiandae kwa raha.
Tujiandae na raha.
Unaona mafanikio na wewe pamoja na wewe kocha pamoja na wachezaji waliosajiliwa mpaka sasa hivi.
Uzuri wa klabu ya Yanga, wachezaji wengi waliopita msimu uliopita bado wapo. Hiyo ndiyo nguzo kubwa ya Yanga. Sajili bora duniani kwanza ni kuwabakisha wachezaji wako walioipambania timu msimu uliomalizika. Na Yanga wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu hata ukiangalia wachezaji walioondoka ndani ya Yanga msimu uliomalizika ni wachezaji ambao walikuwa wanaingia na kutoka kwenye timu ya kwanza. Kwa hiyo bado Yanga ana deserve kuendeleza makali yake kama ya msimu uliopita. Wapo kina Duke Abuya, Mudathir Yahya, wote wapo hapo. Lakini maingizo mapya bado pia yanawapa nguvu kuendelea kufanya vizuri kuelekea season inayofuata.
Unaona anaweza akatetea kombe ambalo amebeba misimu minne mfululizo.
Kama nilivyosema, bingwa tunayempa nafasi ni mtu ambaye amechukua ubingwa msimu uliopita. Yanga na nafasi hiyo, lakini lazima apambane.
Lazima?
Lazima apambane. Wapinzani wake wameboresha timu kwa kiasi kikubwa sana.